Katika vionjo ambavyo viko ndani ya ukumbi huu ni uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sharif Abdulqadir Muhammad Al-Ahdal, ambaye ameandika kitabu namna nzuri ya kuheshimu khilaf za wana wazuoni. Tunaona watu wanachakurana, wanagombana katika masaili ambayo wanawazuoni wenyewe wametofautiana katika namna ya kuheshimiana. Sasa tunawezaje kuishi katika namna ya kuvumiliana? Wewe tikisa kidole na mimi nanyoosha, na sote ni ndugu moja, tunakwenda tu katika mazingira mazuri. Wewe fungua leo na mimi nitafungua kesho, na kila mmoja amridhie mwenzake, kwa sababu wewe unaona kwamba kila mji wana mwandamo wao, na mimi naona mwandamo mmoja duniani kote. Mimi naweka mkono juu ya kifua, mimi naweka mkono chini ya kifua, sote tunasali tukimwelekea Allah tabarak wa taala katika namna isiyokuwa ya kuchakurana. Sheikh Abdulqadir Muhammad Al-Ahdal, tunakuomba kwa dakika chache uje ukielezee kitabu hiki katika hadhira hii ambayo ndani yake kuna makamu wa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naib Rais Zanzibar Mas'ud Uthman Mas'ud, Mandub Wilayati Ilala Idwali, Rais Hayat Ulama Sheikh Abdullah Dauga, Sheikh Alhadi Musa Salim, jamii alhudhur jamian mashayikh alulama. Kitabu hii zanguni nimekusanya hakika maswali mbalimbali watu wanauliza mimi katika misikiti, katika TV, sehemu mbalimbali. Vipi hii, vipi hii, mtu kudhihirisha bismillahi, kusoma bismillahi kwa siri, msikiti fulani watu wamepigana kwa ajili masala hii, kunutul fajri. Sasa nimefikiri na nimeona masala hii ulama zetu kabla karne 10 wameshakhtilafiana, lakini hajasababisha baina yao farqa. Lakini sisi wengine tunatumia jazba, au wengine elimu yao ndogo, au wengine wanatumia hii kwa ajili ya bazia tu, maanake anakusudia mtu fulani ile kumshusha, yani ina sababu yani zaidi ya moja, na huenda itakusanyika kwa mtu mmoja, wakati tajtamiu hadhihi alkhisal fi shakhs wahid. Sasa nimeona misikiti mingi inatokea vurugu, watu wanahamana, wanakufurishana, wanambana jina ambayo ni ajabu, huyu ambaye wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani. Sasa na dini yetu Waislamu ametoa amri watu awashikane. Kushikana hii ni lazima, sio wewe utaka au usitake. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ulama zetu kama nimesema wamekhtalifiana masala hii, lakini kila mmoja ameheshimu mwingine. Nakumbuka mfano katika kitabu nimetaja kauli Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, anasema hii rai yetu, kama yuko mtu amepinga rai yetu, sisi tunakubali wala hatuna shida naye, na wewe kubali rai yetu. Na kitabu tumeweka katika masaili ambayo nimetaja, tumeweka picha ambaye namba 9, watu wawili wamekaa hivi, huyu anaona 9 na huyu anaona 6. Sasa kila mmoja anaona yeye kupande wake hii 6, huyu anaona 9, kuna mtu amekosea. Na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhi, kaja kijana moja au shekh moja katunga kitabu kamba jina Kitabu al-Ikhtilaf, kitabu ya ulama wamekhtalafiana. Kaambia usindike ikhtilafu, ndike kitabu ya saa, kitabu ya pana, Unakusanya umma. Katika ulama wa Shafiia, wafuasi wa Shafii, ana kitabu inaitwa Ikhtilafu la Imma, Rahmatul Umma fi Ikhtilafi la Imma, rahma ya umma katika kukhtilafiana maimamu. Sasa bara nimeona hii inaleta gogoro baina Waislamu masala hii, na kitabu nimetaja kudhirisha bismillahi, kusoma kunuti, kunyanyua mkono, vile vile katika khutba Jumaa kunyanyua mkono inafaa haifai, na masala mbalimbali ambaye mimi nimeona hii inaleta gogoro baina ya watu. Na maksudi yangu nini? Nikusanye watu, kila mmoja achukue msimamo wake, amheshimu ndugu yake, amheshimu ndugu yake. Sheikh Sami Taimia amenukulu kwa imamu yetu Shafii rahmatullahi alayhi, alikuwa yeye Imam Shafii anaona bismillah katika sura al-Fatiha ni aya. Kama mtu hajasoma bismillah, hajadhihirisha bismillah katika sala ya sauti katika Isha na Maghrib na Fajr, mtu hajadhihirisha bismillah, sala zake ni batili. Maana yake yeye anaamini bismillah katika aya al-Fatiha. Fatiha ni aya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim inaanza moja. Lakini Sheikh Islam Taimia anasema alikuwa anasali na watu wafasi wa Malik ambayo wao walikuwa hawadhihirishi bismillah. Sasa kitabu hii nimetaja na hivi nimenukulu maneno ya ulama zetu ili watu hawajue ulama hao wameendana tofauti, lakini hawajatokea baina yao ni bughdha na tafarruq hajaleta. Sasa maksudi yangu ni hivi, na kitabu hii itaendelea kuja masala nyingine. Maksudi yetu nataka tusaidie jamii, na hii ambayo msimamo wa Samahat al-Mufti Sheikh wetu Sheikh Dr. Zubair Abubakar bin Zubair bin Ali, msimamo wake hii tukusanye watu Waislamu uwe kitu moja. Hii ambayo nimetoa kwa mukhtasar kitabu hii, lakini kila kitabu mtu anaandika lazima inakosa. Kwa nini? Hakuna binadamu amekamilika. Na yeyote ambaye kitabu hii ina dosari alifahamishe, mitarakibisha, lana binadamu hajakamilika. Nataka nihitimisha Al-Imamu Ash-Shafi'i. Tunajua Imamu Shafi'i nani? Wama adraka ma al-Imamu Shafi'i, huwa alam, hamna haja kutaja Imam Shafi'i nani. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah alayhi anasema mwanafunzi yake Al-Ismail Al-Muzani anasema nimesoma kitabu ya Risala, kitabu ya Shafi'i, nimesoma juu ya Shafi'i ili arekebishe mara 80. Anasema kila namsoma kitabu yake asikie, kila mara anatoa dosari. Mpaka Shafi'i asema he, Mungu Subhanahu wa Ta'ala beki yake kitabu yake haina kosa. Kama iko kosa kitabu yangu kibinadamu dhaifu, wewe mtafsiri tafsiri ya nia nzuri, kama hivyo sema tarekebisha inshallah. Jazakumullahu khaira. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Sharif Abdul Qadir, nakuomba kwa heshima uweze kumkaribisha sasa mgeni rasmi kukizindua rasmi hicho kitabu. Umekitolea maelezo, lakini mgeni rasmi tunakuomba usimame kwa ajili ya kukata utepe wa kukizindua rasmi. Kitabu rasmi kinazinduliwa na makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar, ndugu yetu Othman Masoud Othman. Takbir! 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 Mashaallah. Kitabu hicho mbele ya macho yenu na kitagaiwa kwa kila mmoja aliyoko ndani ya ukumbi huu. Maneno ya Sharif Abdul Qadir yako wazi ya kwamba alkamalu lillahi, unapokutana na yeyote katika mapungufu yanayostahiki kurekebishwa, yuko tayari kupokea urekebisho, na lengo ni kurekebishana kupata kilicho bora, na wala si kuchapana na kugaragazana wala kubagazana. Baada ya tukio hilo la uzinduzi wa kitabu ambacho ni kionjo.